Yes, hapa ni Ga Power TV Online of course. Kama ndo mara kwanza kabisa unatembelea channel yetu hapa, ni kukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Follow Bugatti Kapul Matete, moja kati ya wasanii fulani hivi kabisa ambao kidogo kwa hapa kwetu sasa hivi ndo amekuwa trend. Tunazungumza naye kwa machache kwenye kutaka kufahamu labda kipi ambacho pengine kinaendelea kwa upande wake na mengine kama surprise. Habari yako?
Sana familia, kama kawaida.
Kama kaa Show show, Habari zinasemaje?
Eh, humu humu. Ah, see, alhamdulillah kabisa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Kila kitu fresh fresh.
Kila kitu kipo fresh kabisa.
Kazi mpya lini?
Tunavyofikiria ndo mambo kazi mpya Jumamosi.
Jumamosi inaitwa The World.
Yeah. Amin is the world.
Lakini pia tofauti na The World kuna nyingine ambayo nimeisikia hapa, una tease kidogo. Ile inaitwaje ile?
Yes, yani ile pale inaitwa Iye.
Ye.
Iye. Ni ngoma ya Kibembe lakini title yake inaitwa Iye.
Iye tu fupi fupi.
Iye tu.
Kwa nini sasa fupi hivi?
Eh, fupi tu nge. Kwa sababu yani ningeweka title ya ile chorus ingenitupa kidogo. Kwa sababu nazungumzia vitu baadhi baadhi kufuatana na mazingira ya home mpaka waliopo hapa mpaka wapo huko nje. Nadhani baada ya The World tunaruka nayo hiyo kazi.
Aha.
Yeah.
Uhakika.
Amini kabisa.
Sawa bana, mimi kitu ambacho kimenileta kwa hapo kwanza ni taarifa zako. Taarifa zako nimezisikia mtaani. Sijui kama na wewe pia ni miongoni mwa watu ambao kidogo wanakuwa wanajisikiliza, wanasikia sikia watu wanavyozungumza zungumza, follow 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 follow. Au hii ndio itakuwa mara kwanza kabisa kusikia sasa hivi mtaani wanakuzungumzia?
No, nasikia nasikia taarifa na nafurahi tu kwa sababu ni kitu ambacho muda wote nilikuwa nafikiria kitatokea. Na nashukuru kwa sababu kimetokea na napenda sana. Nakutana na taarifa hizo.
Ina maana ni kitu ambacho umeplan kitokee.
Yaani hicho ni kitu ambacho mimi nilijua tu kitatokea kwa sababu kufuatana na muda wangu ambapo watu walikuwa wanausubiria sana.
Aha.
Kwa na imani tukio kama hizo ni lazima tu watu wakiniona, nadhani niliongeaga na wewe majuzi hapa nilikwambia tukio kama hizo nikifika lazima kuwe kuna utofauti kwa sababu mimi kuwa pale ni kitu ambacho kina utofauti, si kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo nikikuwa kama nikifanya kiwezekani lazima kitaleta trend. Naweza nikavumisha sherehe au nikaribu sherehe kama jinsi nilivyoongea toka muda kabisa, kama unakumbukumbu.
Lakini Sawa, lakini kabla tujasogea mbele zaidi, unaona umevumisha sherehe au labda umeharibu sherehe?
No, sherehe nimeipatia trending.
Umeingiza sherehe mjini
Sherehe imeingiza mjini, yani sherehe inazungumzika kwa sababu yangu.
kwa sababu yako. Ina maana sherehe kidogo ilikuwa ina feli feli hivi kwenye kuzungumzika, lakini wewe ndio umekuja kuinua.
Yeah. Yani isingezungumzika. Nadhani in short, mimi sitaki kuongelea watu vibaya. Nadhani tunajua kuna mtu maneno ambayo naongea watu waga wana disappoint vibaya, wanachukulia tofauti, ila siongee kwa ubaya.
Ah.
Nazungumza kufuatana na mazingira ambayo mimi nilikuwa nimeshazungumza toka time, toka muda. Kwa unajua sherehe sasa hivi watu wanaizungumza kama waizungumzi. Na kama yale matukio ya sherehe yanazungumzika kwa sababu ya mimi nifika kwenye sherehe, ya, yani in short mimi ndo nimeweka tukio lile liwe trending.
Sherehe. Aha. Liwe trend.
Yeah.
Unahisi kwamba kwa asilimia ngapi hivi unaweza ukawa umepambania kwenye kufanya shughuli yenyewe kuwa trend? Tukisema tuweke 100, wewe umechangia kwa percent kama ngapi?
Mimi nitasema tu percent moja tu.
Moja.
Moja tu.
Ina maana 99 amechangia muhusika.
Na tisa ni ya wengine walioipambania. Yani mimi nimekuja kuweka trending kwa moja tu.
Percent moja.
Percent moja.
Hicho kitu ambacho umekileta kama trend, unahisi kwamba kipi labda ambacho unaweza ukatuambia ulikuwa una kiplani kufanya hivyo au labda imekuja ghafla au kutarajia kabisa? Au ulipanga mimi naenda pale nifanye moja mbili tatu alafu ije itokee moja mbili tatu?
No. No, mimi yani kwa mafikirio yangu na kwenye mikakati yangu ya akili zangu, kwa kazi zangu, kwa mimi kuwa pale ni tofauti na jinsi aliyotokea pale. Kwa kufuatana na muda ambao niliupewa, kwa hiyo ningepewa labda muda mrefu ndio sherehe kabisa ingeharibika zaidi. Lakini kwa sababu walinitengenezea muda mfupi ambao unaweza kuwa gumzo, labda wangenipatia muda mrefu isingekuwa hata gumzo, yani ningeharibu kabisa, yani isingezungumzika yani kimadhuri wala kitu gani. Wengine labda sasa hivi wangeonekana wameaibika.
Aha.
Na kwa sababu pale walitengeneza njia kwa kujitengenezea njia nyingine tuseme. Kwa ni kama hivyo tulivyozungumza mimi.
Kwa mtazamo wako unaona kwamba wamekupa muda mchache ili usiharibu sherehe
Nisiharibu sherehe kwa sababu ungenipatia muda mrefu ingeharibika zaidi.
mazima. Sawa bana, lakini pia pale kwenye sherehe yenyewe ni kama wewe na Gatuso ndo mnaonekana mnazungumzika sana kwa upande wa, sijui niseme kwa ubaya hivyo, kwa maana kwamba wewe wakina Gatuso wanakuzungumzia kwamba umekuja kuharibu, ina maana wewe umekuja kupeleka wasanii, kuwatoa sehemu ya tukio kuwapeleka, lakini pia Gatuso anazungumzika kwa nafasi yake kwamba ni kama anaendelea kuponda sherehe hii. Pia kwa mtazamo wako unahisi kwamba inaweza ikawa inamkwaza mwenye sherehe yake au labda ni fresh fresh tu kawaida?
Yeah, kwa santemu ni vibaya sana. Unajua kama jinsi jamaa alivyowaambia, aliwaambia kwenye sherehe yake aligharamika sana. Na amedai kwamba amepata hasara. Ingawa hatukujua hasara ipi ameipata ndugu yangu sijui. Ingawa anadai amepata hasara na mimi sherehe yake sizungumzii kwa ubaya na siioni vibaya. Mimi ni vile tu Watu ndio wanaichukulia nimeenda kuharibu, ila mimi nilienda kama mwalikwa. Kwa kwenda kwangu kule kwenye kualikwa ndo watu wangu hawakupenda kubakia pale, kwa sababu umuhimu wangu wa kuwa pale umeisha, katika na wenyewe watoke pale. Yeah.
Kwa kwenye ile idadi ya watu wengi ambao walikuwepo pale, unahisi kwamba walikuwa na kiasi gani cha watu ambao Labda pengine watu wanasema kwamba unaweza ukawa umeondoka na watu?
Kiasi kikubwa sana.
Kwa hiyo unaweza ukawa umegawa watu mara mbili au labda umeondoka na pasenti kama 80 hivi ukamwachia 20.
Ukiangalia pale jamaa, kabla ya tukio hajafika nilipewa mwaliko. Walikuja kuniulizia kuhusu mwaliko. Nikasema yes, mwaliko nitafika na nisifike kufuatana na mazingira na mazingira yangu ya kazi nilivyoipangilia. Kwa hiyo ilinibidi mimi nifike na nilijua kipindi mimi nilipofika hapa nilifanya interview takriban kama mbili au tatu. Mashabiki zangu pia walijua na swali hilo la kufika pale niliulizwa.
Ndio.
Na kama niliuliza swali la kufika pale, lazima mashabiki zangu wasema kama Follow ameongea hivi lazima atakuwepo. Kwa hiyo walitaka kuja kushuhudia Follow nitafanya nini pale. Shida wao wanione tu. Kwa hiyo baada ya mimi kuniona ikabidi waende. Kwa wale wengine ambao walikuwa sio mashabiki zangu walishawishika tu na ile nguvu yangu ambayo nilikuwa nao pale, ikabidi na wenyewe watoke. Waliona cha kuwaweka pale hakipo tena, wakabidi watoke tu.
Kwa mtu ambaye labda pengine anaweza akajitokeza na kusema kwamba Follow amekuja kukusanya watu wote akaenda nao, anakuwa yupo sahihi au labda anazungumza kwa kuongea tu?
Ina depend kufuatana na mtu alivyoona, kila mtu na visit yake aliona kwa macho.
Wewe kwa mtazamo wako ulionaje?
Kwa mtazamo wangu mimi naona kama tu yani nilijikuta tu nishakuwa nyumbani kwangu.
Umejikuta unakusanya watu.
Mimi nilijikuta nishakuwa nyumbani kwangu. Kwa sijui sasa watu walitoka wote. Kwa sasa nisikia tu ni skendo za watu wanasema nilikusanya watu wote. Mimi nilijikuta tu nilishakuwa nyumbani kwangu. Ili mradi kutoka kwangu pale kulikuwa kuna ugumu kwa sababu bodaboda yangu ilianza kuzuilika. Kwa sababu ile kupata ulinzi wangu ulivyoanza kufanya mazingira mimi nipite vizuri na saa yangu pale ilitolewa pale saa.
Ah, umeibiwa.
Saa ilichomolewa kwenye mkono pale.
Ya milioni ngapi?
Ah, bro, why? Niongelee si wewe na nini? Ah, no. Alafu ile ni zawadi ilitoka mbali sana.
Lakini ni ya milioni au?
Ile tuiseme ipo kima pound. Ipo kima English side.
Pound ngapi za Kiingereza?
Ipo kima Uingereza, kwa sasa nikajua ni mamilioni ngapi au ni malaki ngapi sijui. Lazima tu saa yangu ilipotea pale.
Ya thamani sana.
Ya thamani sana na nimepewa na mtu wa thamani sana. Yani sana ila ilipotea.
Yule mdada wa huko Mambeni.
Mdada gani bro? Mbona waga unapeleza kapelezaga sana tu hivyo?
Sawa bana, nafikiri unasikia kitu ambacho watu wanakizungumza mtaani, lakini pia sasa hivi kidogo hiyo kauli ya nyinyi kuonekana, licha ya kuwa unaweza ukawa hujazungumza, lakini Gatuso kuonekana kama kidogo ndio anakuja kuponda sherehe kwa namna fulani ilimkasirikisha muhusika wa sherehe. Anadai kwamba kidogo sasa hivi wasanii wa humu ni wasanii ambao kidogo kuna namna sometimes mtu ukiwapa mwaliko inakuwa haina umuhimu, kwa maana kuna ambao wanakuja na lengo ya kusema kuja kuharibu sherehe, yaani unaandaa plani zako ili kuja kufanya chochote kitu ili uonekane kwa staili hiyo, lakini kunakuwa na wale wengine ambao kidogo wanakuja tu kwa ajili ya kuponda. Wewe uko upande gani kwenye hiyo cycle?
Mimi nilikuja tu kama
Ni yule msanii ambaye anakuja anapania sherehe, inabidi nihamishe iwe ya kwangu au?
No, hivi ukiangalia muonekano wangu uliofika nao pale uliniruhusu mimi kana kuja kupania sherehe? Mimi nilikuja kama mwaliko, labda nisingefika ungekuja kunioji kwa kuniongelea tofauti. Hivi Follow, kwa nini kila siku kipaga mwaliko na mwenzako waga ufiki, mna bifu na mwenzako? Sasa hivi huo tofauti mimi sitaki niwe nao kwa ndugu yangu, no. Nilifika kama mwaliko. Sasa yao mwingine akuzungumzia eti kwamba nakuja kwa ajili ya mashindano au wengine wanafika kwa ajili ya no. Mimi sipo huko. Naona mimi sipo huko. In short mimi nafanya kwa mimi binafsi tu basi. Mimi sifanyi kwa ajili ya mashindano na sifanyi kwa ajili ya kulinganishwa na vitu vingine. No, mimi sipo huko bro. Nilifika tu kama mwalikwa tu basi. Sasa masuala ya kuja kubomoa na kutokubomoa, sasa hiyo ni maafrika za wenyewe wanaofikiria hivyo vitu. Yeah.
Sawa, kitendo labda cha wewe kuondoka na baadhi ya watu licha ya kuwa wanaweza wakawa wengi au wachache.
Hiyo sio mara ya kwanza.
Tuzungumzie kwanza kidogo hiyo.
Ngoja kwanza nikukate kauli. Hiyo sio mara ya kwanza mimi kuondoka na watu.
Kwenye shughuli yake.
Sio kwenye, yani kwenye shughuli yoyote.
Ya msanii yoyote.
Yani shughuli yoyote ile nikifikaga nikisema niondoke tu na watu, naondoka na watu. Yani ni kawaida yangu. Yani hiyo sikuona cha ajabu, yani naona ni kawaida yangu. Kwa sababu labda watu wanaona inakuwa na utofauti kwa sababu gani? Yes, anajiita mkubwa. Sasa inakuwaje mimi anaoniona mdogo nitoke na watu kwenye sherehe yake? Ndio maana watu wanazungumza sana. Yes, anajidai mkubwa. Sasa mimi mdogo inakuwaje nitoke na watu pale? Walishindwa kuelewa mimi kutoka na watu ni kawaida yangu. Kwa sasa hiyo mazingira kusema eti kuhusu sijui nimelenga watu, ndio hiyo ni kawaida yangu. Yaani hata mtu hata leo andae sherehe nyingine aweke sehemu nyingine tena naweza nikaondoka na watu kwa sababu ndio jinsi watu walivyokuwa kwangu hivyo. Yaani watu wananipenda.
Ina maana ponga bado inachemka au?
Hayo ni mazingira yako, mazingira ya ponga. Kwanza mimi sijui hata ponga ni nini. Mimi watu tu wananipenda. Yaani mimi nitengeneza mazingira ya kupendwa na watu na ndio maana watu wananitafuta, wananifuata na nakaa nao kwa muda mzuri tu. Yeah.
Kwa namna fulani ni kama kwa upande wa pili wanadai kwamba mtu aliyekusanyisha wale watu pale ni yeye muhusika wa sherehe, sio wewe. Ina maana wale watu wamekuja kwa niaba ya muhusika wa sherehe. Unaona? Lakini wewe umekuja tu. Ina maana pengine kama unaweza ukawa umeondoka na watu, wale watu sio wa kwako, ni wa muhusika.
Yaani inaonekana hana mashabiki wa kweli. Inaonekana hana mashabiki wa kweli sasa.
Yaani yeye ana mashabiki wa kweli. Wewe mshabiki wako wa kweli anakuachaje akamfuata mtu mwingine? Yaani haiwezekani. Kana wale walikuwa pale wakati walikuwa ni baadhi ya mashabiki zangu tu wanakuja kuniona. Follow atafanya nini basi? Wote ni mashabiki zake wa kweli, wasingetoka pale. Mimi nilipo sehemu nafanya shughuli mimi Follow. Sasa kafika kwenye shughuli zangu hapa. Alifika kipindi Mama Tia amejifungua hapa. Alitoka na nani hapa?
Kwa ameondoka mwenyewe.
Alikuja na karudia na wasanii wake kama kisha alivyokuja kwa. Yaani hapa nilikuwa na mashabiki zangu wa kweli, nilikuwa na watu wangu wa kweli. Kiasi kwamba yeye akija watamshabikia wadogo, watamzomea wadogo na atatoka kama jinsi alivyokuja tu. Kwa kila mtu na jinsi alivyojiseti kwa watu wake.
Sawa, kitendo kama na hicho labda kwa upande wako unakichukuliaje? Ni kibaya au ni kizuri?
Mimi kwangu ni vizuri tu. Mimi napenda hiyo kitu.
Sasa akichukizwa nayo labda kwa upande wako unaweza kuomba msamaha au
akichukizwa na hicho kitu anatakiwa ajiseti mazingira ili awe na mashabiki wa kweli. Yaani awe na mashabiki wa kudumu kiasi kwamba kwenye tukio lolote lile hawezi wakamtupa. Yaani atengeneze kazi za kuwa na mashabiki wa kweli.
Kwa watu wake labda ambao wanafikiria labda ulifanya vibaya, kuna namna fulani unaweza ukaomba msamaha au labda unaona
msamaha mtu yoyote. Yaani sasa hivi siwezi kuomba msamaha mtu Yaani kwanza mimi watu wake kwanza kuna mtu ananimaindisha.
hujamkosea mtu.
Yaani nikipita hata stand huku watu wananiongelea vibaya. We msanii gani lola msanii lo. Wacho sherehe no sichokona no ole. Sasa umenialika ili bado hujui nitukane. Sasa nisinge kuja ungeniona vibaya. Kwa mimi siwezi kaomba hata mtu msamaha. Sijakosea. Labda aombe mashabiki zangu msamaha, kwa na waombeni jamani, sherehe zangu mimi nakuja basi msiku mnafanya vitu kama labda hivi, yani aombe mashabiki zangu subi niombe msamaha, nimemkosea nini? Niliitika wito alioniita basi.
Kwa hapo mtu akitafsiri vizuri ni kama kuna namna fulani alikuwa ameshachukua mashabiki zako kwa kuwaaminisha kwa uwezo wake ambao alionao, wakakutoka wakaanza kuhamia kwa upande wake, walivyokuja kukuona sasa ndo wakaona kumbe bado Follow yupo, inabidi turudi.
Huo ni uzungumzaji wako wewe ambao yeye, yani wewe ndio umesema, na kama naye amejumuika kusema hivyo, inaonekana kumbe hana uwezo wa kuchukua watu wangu. Kwa mimi nimefanya kazi gani sasa hivi ambayo itafanya hadi sasa hivi watu wanirudie? Kisa nimefika kwenye sherehe na kurudia, sijaachia kazi. Sasa watu watanirudia kwa kazi gani? Yaani hajachukua watu wangu, yani watu wangu wapo tu. Wanatamani kuona tukio zangu, wanatamani kuona kazi zangu basi. Sio kwamba anaweza kachukua watu wangu, haiwezekani, haiwezekanaga. Mimi na watu wa kudumu.
Sawa bana, lakini pia kitu ambacho kipo mpaka sasa kunakuwa na wale wasanii ambao wanaamini kwamba sasa hivi wasanii wameanza kupania kuja kwenye sherehe za wasanii wenzao kwa namna fulani kuja kuharibu. Kizoboy nimezungumza naye amesema hivyo, kuna wasanii ambao wanakuja kuja kwenye sherehe kuja kuharibiana sherehe za watu.
Kwa yani mimi nimebadilisha skendo ya nyumbani kwetu.
Kwa hiyo kuna namna fulani pia kuna ile inakuwa kama ipo hivyo. Kwa upande wako labda wasanii kama nao unaweza kuwashauri.
Ngoja kwanza niulize swali, hivi hiyo kauli ilianza kipindi sijaingia hapa au ilikuwepo?
Zilikuwepo za chini chini.
Za chini chini. Baada mimi kuingia sasa ndo yameonekana sasa live. Sasa mimi siwezi kaenda kwenye sherehe ya mtu kwa ajili ya kuharibu. Mimi kwanza siko msanii wa hivyo. Yaani unajua ndio maana mimi huwa unanijia sana ugumu kuingia kwenye masherehe kwa sababu kuna muda wa matukio ya hivyo. Na kuja kupewa mwaliko hata mara 500 hapa bro, yani napewa hadi hela ndio fanya performance na yeye kwenye majukwaa. Muda mwingine nasema sifanyi. Sitofanya kwa sababu naelewa matatizo ya baadaye. Sasa unajua muda mwingine nikikuwa nafanya hivyo watu wanaona mimi muoga. Mara tofauti tofauti. Sasa muda mwingine mimi najiepusha na kujiseti kufuatana na nafasi yangu niliyokuwa nayo. Sasa mimi siwezi kaenda kwenye sherehe ya mtu ile nikaharibu, no. Kuna sherehe kwanza ukiniona bro, kwa mtazamo wako kama ulikuwepo, mimi sikufuata kuharibu kabisa. Mimi nilifuata tu kama nilivyoalikwa basi.
Lakini pia hapo hapo kuna watu wanadai kwamba uwepo wa Follow na Kizoboy ni kama uwepo fulani hivi wa watu ambao ni wasanii lakini hawakuonekana. Labda kwa upande wako ulikuja kuonekana baada ya hilo tukio. Kwa maana kwamba mliingia pale ni kama hamjafanya vile vitu ambavyo wengine labda walivifanya, mfano watu kama Diki wanaonekana onekana sana nini, lakini wewe ulikuja kusikika tu vup, tukio Follow ameondoka na watu hivyo. Lakini vile vitu ya kuonekana ndo ameingia au hivi na hivi
Mimi nilivyoingia, yani mimi nilivyoingia watu walijua nimeingia. Kwanza nimekaribishwa na hizi TV kama zote. Yaani kuingia kwangu na hapo hapo kaanza sikia Follow Follow Follow, nikaingia nikakaa. Sasa nilivyokaa mimi nilivyoinamisha tu kichwa na ndo watu wangu wakaa kimya hivyo hivyo. Wanasikiliza sasa nitaongea nini. Sasa ile nafasi ya mimi kuongea haikukuwepo. Nikakuwa sana baniwa kuongea. Kwa muda nilitaka mimi kuinuka kwenda, watu wangu na wenyewe wakaanza kuenda. Nilipewa nafasi ya kuongea na kumaliza kitu nileta pale, ikabidi watu waende kwa sababu walikuwa wananisubiria ni mimi tu. Na kama nimemaliza ikabidi niondoke zangu, na kama kaona hapa hakuna show nyingine tofauti na mimi, ikabidi waende tu.
Waondoke. Lakini pia watu wanazungumzia zile hela ambazo umezitoa pale, sijui ni 140,000, ilikuwa ni ngapi ile?
Ilikuwa ni hela ndefu sana.
Sio 140,000, Zaidi ya 140,000.
ilikuwa ni hela ndefu sana. Hata 5,000 ni hela ndefu sana.
Sasa tuzungumzie kidogo. Wewe ndio umetoa sasa.
Laki 1,000. Ilikuwa
100,000. Yes, kitendo cha kuleta kama 100,000 pale, kuna watu wanatafsiri kwamba Follow hawezi akamtolea Nyago 100,000.
Ina maana kuna mtu ambaye labda pengine atakuwa yupo mambele kule ndo alitoa follow, ende sasa uonyeshe pale kwa namna fulani. Hii tunaizungumzia.
Hivi una uhakika kabisa kuna mtu anaweza katoa hela yake ampatie follow aende katoe kwa Nyago pale? Haiwezekani bro. Nisikufiche. Yaani mimi sina mshabiki wa hivyo. Na sina mshabiki wa kunitengenezea sifa za kuharibu. Huo ni uongo. Mimi nimefanya tu ni uungwana. Yaani mimi nimefanya kama, yaani ningepewa ile nafasi ya kuongea muda, ningetoa 5,000. Yaani ningeanza kuanza kama mida saa 10, saa 9 nilipewa nafasi ya kuongea. Yaani hela yangu pale ingetoka 5,000 au 10,000. Niliamua sasa nipitilize vitu kwa sababu kuona sasa watu washakuwa nanong'ona nong'ona tofauti. Kabidi janti hesabu umpe. Ila dhamira yangu kabisa nilikuwa sikuwa kutoa ile hoteli. Nilitoa kwa sababu tu yani iende sasa hivyo ili vizungumzike sasa moja kwa moja tu.
Moja kwa moja viondoke trend nini yani. Kama mbaya iwe mbaya.
Fresh tu yani.
Mara baada ya kuona anatoa 50,000 anahesabu 50,000 na ukaona nitie laki sasa double nini viondoke.
Sina mashindano na yule jamaa na siwezi kashindana naye hata siku moja. Mimi najiweka pa nafasi yangu, nafanya kwa uwezo wangu na yeye anafanya kwa nafasi yake na kwa uwezo wake pia. Kila mtu anafanya kwa makadirio yake. Kama ana hela ndefu anatoa kwa hela yake ndefu. Kama ana hela ndefu anatoa kwa hela yake fupi. Yaani hivyo kama jinsi anavyotengeneza yeye. Kila mtu ana mikakati yake kaka.
Sawa, kwa kumalizia bana, sasa hivi mashindano ya pikipiki na muda mrefu ni kama haipo. Wasanii waliokuwa na mapikipiki sasa hivi ni kama kidogo sijui wana mute, sijui labda wanaweka ndani, sijui labda hawana tena. Lakini pale ni kama tumemwona Diki anakuja na pikipiki mpya. Anaingia. Mara baada ya kuona hiyo tukio labda ulijisikiaje?
Ah, sasa nyumbani kwetu
kwamba pikipiki tena zimeamka za wasanii.
Wafanye tu. Yaani waendelee kuweka mapikipiki mpaka mabajaji waweke. Tukutane town. Tutengeneze maisha ya town, kambi inafungwa hii. Tutengeneze maisha nje ya kambi. Ndio tutafutane, ndio tujue nani ana hela. Tuache kuonesha maisha hapa. Hapa hakuna kitu, hapa sio kwetu hapa. Tunapita hapa. Sasa hivi Warundi wanaenda. Tukutane town sasa. Ndio tuoneshe je, tuna maisha wala hatuna. Mimi hapa hapa ya Maisha hayo mimi tena siyataki.
watu waache kuigiza. Hautaki vitu vya kuigiza.
Wakitaka tushindane maisha, tukutane town sasa. Hapo nitaonesha
Neno moja kwa watu ambao wanatutazama kama mashabiki zako.
Mimi mashabiki zangu nawapenda sana. Naitwa Kabadians Boy, toto la Kizoba. Here here here. Hapo hapo. Jumamosi kazi yetu ya The World itakuwa out. Kwa hiyo tuwe makini, muda ni ule ule. Majira Tanzania hapa saa 3, tukichelewa hapo saa 4 kamili tutakuwa tumeshaachia kazi. Kwa msikose kusubscribe for Bugatti OG. Kuja kusikiliza kazi. Pia Ga Power tuko nao end time. Niko hapa, nipo na Chance Kivuruge.
Yes, follow Bugatti Kapul Matete, Chance Kivuruge ndo mimi, behind the camera alikuwepo Bichast. Sina mengi ya kuzungumza. Bye bye.
Sema.